Kwa majina naitwa James Mbogo, ni physiotherapist au daktari wa mazoezi wa shirika la Call Africa kwenye mradi wa Sambamba. Programu ya Sambamba ni mradi ambao unajihusisha katika kutoa matibabu ya viungo pamoja na matibabu ya uelewa ambayo tunaita ni cognitive, kuanzia watoto miaka 0 mpaka 15. Tumelenga hivyo kuanzia miaka 0 mpaka 15, tukimaanisha kwamba tunaweza tukampata mtoto akiwa labda na miezi 3 au miezi 6, tukaendelea naye mpaka kufikia miaka 15, ambapo kwenye hiyo miaka 15 kama mtoto atakuwa amepata matibabu ambayo ni sahihi, atakuwa amepata maendeleo mazuri. Tumelenga kufikia hapo kwa sababu ukimpata mtoto yeyote yule ambaye ana miaka 15 na kuendelea, hata kama ukimchukua labda ukaanza kwenye kumtolea huduma, unakuta ile hali yake alionayo ya ulemavu unakuta imekomaa zaidi. Kwa hiyo hakuna kitu kitakacho mafanikio yatakayopatikana katika kutoa huduma.
Majina anaitwa Newton Jackson Nyembe, ni msimamizi wa vituo vya mazoezi vinavyoendeshwa na shirika la Call Africa kupitia mradi wake wa Sambamba. Hizi huduma zote wanazopata watoto hapa ni huduma za mazoezi kulingana na ulemavu walionao. Ndio maana mmeweza kuona kuna tofauti, wengine wanafungwa kwenye stand, wengine wanatembea kwenye parallel bar, wengine wanakalishwa kwenye mpira. Hawa watoto wote wanafanyiwa mazoezi na wataalamu na wahudumu ambao tulionao kulingana na hali ya ulemavu wake. Beatrice Mwinisongole ni mtoto ambaye tumeanza naye kwenye programu ya Sambamba toka mwaka 2011. Awali tulikuwa tunafanya naye mazoezi. Tuliona Beatrice sio tu anahitaji mazoezi, pia angeweza kuhitaji kuendelea na masomo kama watoto wengine wanavyofanya, watoto wa kawaida wasiokuwa na ulemavu. Kwa Beatrice, Sambamba imeweza kumsaidia. Awali baada ya kuona Beatrice alikuja kituoni akiwa anakaa tu, baada ya mazoezi tuliona Beatrice ana uwezo wa kuandika kwa kutumia miguu, hasa baada ya kumfanyisha mazoezi. Na tukaona kwa kutumia miguu tunaweza pia tukamwombea kuingia kwenye shule na kuendelea na masomo kama kawaida.
Mimi naitwa Mwalimu Margaret Elia Mwasangama. Kwa kweli mradi huu umetusaidia sana sana tu kwenye kitengo chetu maalum, sababu watoto walio wengi walikuwa hawawezi kutembea vizuri, ingawa hawajakaa sawa sawa, lakini ni hatua kubwa sana walionayo kwa sasa. Wengine kwa kweli saizi wana uwezo hata kusema, wanatamka kitu ukasikia kwamba anasema nini. Na kuna wengine kwa kweli wanaweza katembea mwenyewe hata kama hana balance ya kutosha, lakini wana uwezo wa kutembea. Walikuwa na hali mbaya sana. Kwa kituo kimesaidia sana, asilimia kubwa, kazi kubwa wanaifanya Sambamba. Kwa hiyo tunawashukuru sana Call Africa. Bila wao naona watoto wengi wangekuwa wamezidi kudumaa. Sio kwamba ulemavu walionao basi wazidi kuwa walemavu zaidi, hapana. Kwa hiyo wao wakaona kuna sababu kubwa sana ya kuleta vifaa hivi katika kituo chetu ambacho kinawasaidia sana watoto. Hata wazazi wanafunguka sasa kwamba kituo kipo jirani, basi wana uwezo kuleta watoto wao kwa wakati wowote, wapo hapa. Naona kituo kikianza asubuhi unafunga mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo ni muda mrefu sana watoto wanakuwepo hapa. Hata wazazi wanakuja, kama unaona wazazi walipo sasa hivi. Kwa hiyo nao wameamka kwa namna ya pekee sana. Kwa hiyo kituo hiki ni cha pekee sana, kinatusaidia sana, si walimu tu, wazazi, watoto, hata jamii. Tunashukuru sana Call Africa kwa msaada wao. Na wasikate tamaa, sisi tupo na wenyewe waendelee kuwepo. Tunashukuru sana.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Maria Simon Mdota.
Na mtoto wako anaitwa nani na ana umri gani?
Mtoto anaitwa Andrea Dr. Kiwelo.
Ni mtoto wako wangapi kuzaliwa?
Wa pili.
Ana shida gani Andrew?
Andrea shida yake ni kwamba amechelewa kutembea na kukaa. Andrea alizaliwa, kuzaliwa kwake hakulia wiki 2. Kwa hiyo walinielekeza kama shida alipata toka alivyozaliwa.
Na walisema shida imesababishwa na nini?
Nilicheleweshwa kuzalishwa.
Nini kilipelekea ukachelewa kupata huduma ya kuzalishwa?
Huduma ya kuzalishwa niseme kama ilipelekea kwa sababu ya manesi, kwa sababu hospitali nilienda tarehe 23, nilikuja kuzaa tarehe 27. Kwa Kwa hiyo kila nikiwaambia naumwa wakawa wanasema nisubiri kwanza. Kwa hiyo niliumwa muda mrefu bila kuhudumiwa.
Na sasa anapata huduma ya Sambamba, inamsaidia.
Kwa kweli huduma Sambamba inamsaidia kwa sababu alikuwa hawezi, hata ukimkalisha anainama tu. Yaani alikuwa hawezi chochote, lakini sasa hata ukimsimamisha anasimama. Hata ukimsimamisha kwa mfano hapa anaenda mbele zaidi. Ndiyo.
Ni mazoezi gani unamfanyia?
Mazoezi anafanya ya viungo. Anafanya mazoezi ya viungo kumsaidia uzito.
Kwa majina naitwa Sofia Bernard Mpunza, ni mhudumu, nafanya kazi na watoto wenye ulemavu wa viungo na akili katika shirika la Call Africa.
Ni nyumbani kwa Mama Andrea. Ni mara ngapi unafika kwa wiki hapa nyumbani?
Kwa wiki nafika mara tatu, ambao ni Jumatatu, Jumanne na Ijumaa. Ndio.
Na unamtembelea Mama Andrew peke yake ama una watu wengine, una wazazi wengine unawatembelea?
Wapo wazazi wengi wanaotembelewa majumbani kulingana na hali ya mazingira walionayo wao, lakini wahudumu tupo wengi, tupo 7. Kwa hiyo mkurugenzi anatoa ratiba, kila mhudumu anajua yeye anatakiwa aende nyumbani kwa mzazi gani.
Ni kwa nini unamtembelea Mama Andrew nyumbani na tumefika kwenye vituo vingine vya Sambamba tunaona kuna Call Africa imeweka vituo vingine vya Sambamba. Kwa nini kumtembelea nyumbani?
Mama Andrea tumeamua kumtembelea nyumbani kulingana na hali ya mazingira. Ni nyumbani ni mbali kidogo na kituo cha mazoezi. Kwa hiyo kumbeba mtoto mpaka kufika naye mazoezini kituoni na kidogo inakuwa ni anachoka kwa sababu ni mbali. Ndio.
Umuhimu wa kumtembelea hapa nyumbani ni upi na ni vitu gani unavifanya unapofika hapa nyumbani?
Nikifika hapa nafanya mazoezi ya viungo vya mwili na akili kwa mtoto, ndio. Kwa hiyo nafanya mazoezi ya kumnyosha viungo vya mwili na mazoezi mengine anafungwa kwenye standing frame. Pia namkalisha kwenye kiti kona, kiti ambacho kinamfundisha kuweza kukaa mwenyewe. Hivyo. Mambo ambayo mzazi anatakiwa kuzingatia ni kuendelea kufanya mazoezi na mtoto bila kusubiri sisi tu kufanya naye. Kwa hiyo lengo la kuja kufanya naye hapa, na mzazi anatakiwa awepo, aone namna gani tunafanya mazoezi na mtoto, ili hizi siku ambazo sisi hatuji, yeye anaweza kuendelea kufanya naye mtoto. Ndio.
Unafikiri pengine mpango huu wa huduma ya Call Africa kuwafikia wazazi nyumbani wenye watoto walemavu umesaidia chochote kwa watoto hao wenye ulemavu?
Ndio, umesaidia sana, kwa sababu bila kufanya hivyo watoto wangeendelea kupata shida kubwa, kwa sababu kuna tofauti kati ya mtoto anayefanyiwa mazoezi na mtoto asiyefanyiwa mazoezi. Kama mtoto afanyiwi mazoezi, ulemavu unakuwa unaendelea. Lakini mtoto anayefanyiwa mazoezi unampunguzia mtoto hali ya kuendelea kuwa mlemavu, anaweza akapata nafuu au akapona kabisa.
Changamoto ya kwanza tunayokumbana nayo ni baadhi ya wazazi. Si kila mzazi anaelewa umuhimu wa mazoezi. Baadhi ya wazazi, hususani wazazi wa kiume, ni wachache sana wanaotoa ushirikiano kwa wenza wao kwa ajili ya kumsapoti mama amlete mtoto katika matibabu. Wengi wao hawaamini kwamba mazoezi pekee yanamponesha mtoto. Mentality wameshazoea kwamba mtoto akifikishwa kwenye kituo kama hichi anahitaji aandikiwe dawa. Nianze kwa upande wa mafanikio. Mafanikio yameonekana ndani ya jamii ambayo tunayoihudumia. Mafanikio yaliyopo kwanza kabisa ni jamii kuelewa au kutambua umuhimu wa huduma inayotolewa na shirika la Call Africa na umuhimu wa mazoezi kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tumepata mafanikio ya kudischarge kwa lugha ya kitaalamu tunaita, au kuruhusu watoto warudi majumbani kwao. Yani wamepata afadhali au wamepiga hatua za maendeleo. Mfano, mzazi amemleta mtoto alikuwa hawezi kufanya chochote. Sasa mtoto amefikia hatua zake zile ambazo zinahitajika katika hatua za ukuaji, ambapo ni labda mtoto shingo ilikuwa haijakaza, ameweza kukaza, ameweza kukaa, ameweza kutambaa, ameweza kusimama na kutembea pamoja na kuongea. Hayo ndio mafanikio tunayojivunia. Na pia hayo mafanikio sio kwamba tumeyapata sisi. Hayo mafanikio tumeyapata kwa kushirikiana na viongozi wa serikali. Hayo ndio mafanikio makubwa tuliyoyapata.
Kwa